Leo hii ni siku ingine, niko kwa ofisi ingine tofauti. Hiyo ofisi ni tofauti na ile nakuanga. Lakini kitu imenifurahisha ni Yvonne Okwara. Yvonne Okwara, msichana wetu wa Citizen TV, leo umenifurahisha sana. Leo umeelimisha former DO Gachagua. Yvonne anamuuliza swali, anamwambia ni Amerika. Amerika ndio ilisema, Senate ya Amerika. Former DO, wewe ndio ulisema president alikaa chini na alisababu. Ai, jana ndio Wakenya wamejua ile na hizi kuambia. Nilihisi kuambia Gachagua ni illiterate. Hamujawahi niamini. Sasa kitu imenifurahisha. Kwa wale wafuasi wote wana follow nyuma former DO Gachagua. Kama akina Methu, Methu mtu ako na akili, mtoto amesoma. Unafuata mtu ajui anaenda wapi? Methu kama hujui, hebu nipandishe ofisi kioo. Methu kama hujui, Gachagua alikuwa analipiza kukutana na watu Amerika. Mpaka wa Amerika wakamkataa. Wakati alienda akatusiana, akasema Wakikuyu ndio wameshikilia uchumi, Wakikuyu ndio wameshikilia uchumi ya Kenya. Wale wengine walikataa. Huyu ni mwenda wazimu. Hata mtu anafuata Gachagua ni kama umerogwa. Hauoni Gachagua maongeo yake ni ya mwenda wazimu? Kwani Gachagua alidivorciwa akatoka anasema Ruto ajibu. Na kuambia Mheshimiwa Rais, kama kuna siku utajibu Gachagua, hiyo ndio siku nitaachana na wewe. Unajibu mwenda wazimu illiterate. Unamjibu nini? President anajibu Gachagua nini? Kama mimi mwenyewe naona ni mwenda wazimu. Alafu kuna kitu inanifurahisha. Gachagua alisema yeye atakuwa muombea wa urais. Hiyo siku Ruto hataamuka kwa nyumba, Kindiki hataamuka kwa nyumba, tunatembea na Mama Rachel tu peke yake kuangalia mahesabu. Ati Gachagua ashindane na Ruto. Huyu ni wazimu nini? Asimame aombe kiti gani? Hata Mkenya wa kuchagua Gachagua, hata nyinyi naweza shtuka. Hata akina Methu hawatapigia Gachagua, wanajua ni mwenda wazimu. Mtu anaongea vitu haieleweki, mtu anaongea mwenda wazimu kabisa. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya, Mungu amesaidia. Na hizi kuambia Gachagua hata hajijui, hata hajui ni nini anaongeanga, jana mmejua. Nataka kuambia msichana yetu Yvonne, huyu wa Okwara, huyu wa Citizen. Niko na mbuzi yenye iko na ndevu. Hiyo nitatumana hapo Citizen ukule. Kazi ile umefanyia Wakenya imetosha. Ile aibu tulikuwa tumeweka Amerika, yote umemwaga. Gachagua anaongea, ndio mjue Gachagua ni wazimu, ni mtu kichwa iliharibika, anaongea na commanding tone. Anaongea akifanya, nikasema, in fact, kwenda huko wazimu. Kwani amwangalia hata kichwa? Ile mtu anaongea na authority. Yaani anaongea ati rais amjibu, president akujibu nini fulani fucking. Asanteni, tukutaneni.